Okay, karibu sana mtazamaji wa Rimoy Digital, na kama ambavyo iko kawaida hapa nakupa zile update zote za michezo kwa kile ambacho kinakuwa kinaendelea kote ulimwenguni, ikiwa bado tetesi za usajili zinaendelea, nani anatimkia wapi, nani anaenda wapi, wakati sehemu mbalimbali ligi zikiwa zinarejea. Sasa kwa hapa nchini Tanzania tayari kuna timu ambazo zimeshamaliza usajili, lakini kuna zile ambazo hazijamaliza usajili. Jana Azam tayari wameshusha chuma ambacho kiliwahi kutumika hapa nchini Tanzania kwenye klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, mvunja kuni Sergio Kanouté. Lakini wiki hii hapa kumekuwa na vitu vingi sana ambavyo vinaendelea. Oh, kuna mtu kacheza mechi ya kirafiki huko aliko pre-season, kapigwa saba, kapigwa nini bwana, hizo mimi nimeachana nazo kabisa. Sasa nikupe siri bwana, Simba kwenye michuano hii ya Chani wako na takriban wachezaji saba. Wachezaji watatu, mmoja wapo ni Shomari Salum Kapombe, lakini pia yupo mchezaji Hamza, lakini pia yuko Kagoma Yusuf. Ukiachana na hao watatu ambao wameitwa kutoka ndani ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, kuna wachezaji wengine wanne ambao wapo kwenye michuano hiyo ya Chani na Simba bado hawajawatangaza kama sajili mpya ndani ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Ni kina nani? Zote mimi nitakuja kukudondoshea hapa, lakini kubwa zaidi ambalo nimekujia nalo kwa wakati huu hapa ni kuhusiana na mchezaji ambaye yupo kwenye kambi ya Simba pale nchini Misri, mahali ambako Simba ndiko ambako wameweka kempu yao pale Ismailia. Na mchezaji huyo kwa namna ambavyo kocha Fadlu Davids amekuwa akisajili kwa msimu huu, tumeona wachezaji wengi ambao wanawasajili ni wachezaji ambao wana uwezo wa kutumika kwenye nafasi zaidi ya moja, kwa maana mbili tofauti au zaidi ya hizo mbili tofauti. Sasa kuna mchezaji ambaye alikuwa akikipiga pale nchini Qatar kwenye klabu moja ambayo inafahamika kama Al-Wab ya pale nchini Katari, yupo kwenye kambi ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba pale Ismaili akifanya mazoezi na klabu hiyo ya Wekundu wa Msimbazi Simba, lakini kikubwa zaidi ni majaribio ili kuona ni namna gani ambavyo Simba wanaweza, kama kocha atavutiwa naye, basi moja kwa moja waweze kumsajili. Mchezaji huyu anafahamika kwa jina la Nabi Kamara. Nabi Kamara ana umri wa miaka bwana 24, lakini pia anatumika kwenye nafasi zaidi ya tatu tofauti, kwa maana anacheza kwenye kiungo mkabaji, anacheza kwenye fullback zote mbili, hizo ni nafasi takribani tatu, lakini pia ana uwezo kucheza kwenye kiungo ya juu, lakini pia ni moja kati ya wachezaji ambao si wavivu uwanjani kama ambavyo imezoeleka, mchezaji mpira ukipotea tembe tembe uwanjani ategetege wenzie, hapana, ni mzee wa boli, lakini pia ni mbavu kweli kweli, mzee ambaye hana ile kurembaremba dimbani. Nimezoea kusema kwamba Yusuf Kagoma ni mvunja kuni, Sergio Kanouté ni mvunja kuni. Sasa kuna huyu mwingine ambaye yuko kwenye kambi ya Simba. Huyu sijui niseme ni mvunja kuni ambaye anaitoa burudani licha ya kwamba anavunja kuni au ni sijui niseme nini, nisimsifie sana, lakini ni moja kati ya wachezaji ambao utakuja kuwashuhudia mwenyewe kama endapo kocha Fadlu Davids akiweza kumchukua. Lakini moja kati ya sifa ambayo kocha Fadlu anaitaka tayari imeshapita kwake, mchezaji ambaye anamudu kucheza nafasi zaidi ya moja, na yeye tayari ana uwezo wa kucheza nafasi zaidi ya moja, tena sio moja, mbili zaidi, kwa maana kama anacheza fullback zote mbili, hizo ni nafasi mbili tofauti, lakini pia kama anacheza upande wa beki ya kati pamoja na kiungo, basi ujue ni mchezaji ambaye yuko ni full package, mchezaji ambaye ana uwezo wa kutumika uwanjani vile ambavyo mwalimu anamtuma kwenda kutumika. Naweza nikakupa sifa zake tofauti tofauti, lakini sifa kubwa ambayo yuko nayo mchezaji huyu, wengi mnapenda sana wachezaji ambao wanakaa na mpira mguuni, kukokota mpira kutoka eneo moja kwenda kwenye eneo jingine, ni sifa mojawapo ambayo yuko nayo. Lakini pia viungo wengi hapa nchini Tanzania pamoja na barani Afrika wamekuwa na changamoto ya utoaji pasi. Kwa msimu uliopita kwa hapa nchini Tanzania, mchezaji ambaye alikuwa anasifika kwa utoaji wake wa pasi alikuwa ni Fabrice Luamba Ngoma, kiungo ambaye alikuwa na pasi ambazo anapiga kila aina ya pasi ambayo anataka kuipiga. Je, ni mpira wa kuvusha kupeleka upande mwingine, ni pasi ya kupenyeza, ni pasi ya aina gani? Alikuwa na uwezo huo wa kutoa. Kwa hiyo pia hata huyu Nabi Kamara ni moja kati ya wachezaji wa aina hiyo, mchezaji ambaye ana uwezo wa kupiga pasi popote pale ambako anataka iende, anaielekeza pasi za kupenya, pasi za nini. Lakini pia ni moja kati ya wachezaji ambao kwenye zile pasi ambazo ni za kupenyeza hawataki masiara kabisa, kwenye moja na mbili hizo ndo zake. Lakini pia ukiachana na sifa hiyo ya pili ambayo yuko nayo mchezaji huyu, nilizungumza hapa wakati nazungumza mwanzo nikasema ni mchezaji ambaye si mtegeaji uwanjani, si mchezaji mvivu uwanjani, ni mchezaji ambaye anajituma sana uwanjani, kazi yake anaifanya kama vile ambavyo inavyohitajika. Kama ni mikimbio anaenda na mikimbio ya timu, lakini Pia anaweza kuichezesha timu vile ambavyo yeye anaitaka, lakini pia ni mchezaji ambaye ana uwezo wa kujiweka kwenye maeneo, kwa maana kujilocate, kujiposition kwenye maeneo husika. Hizo ni sifa tu baadhi ambazo yuko nazo mchezaji huyu mpaka hapo sasa hivi. Kikubwa zaidi kwake ni namna tu ambavyo ata-adapt na mazingira ya hapa nchini Tanzania. Wamekuwa wakija wengi hapa nchini Tanzania, lakini wanashindwa kwa sababu wanashindwa kuendana na mazingira ya soka letu hapa nchini Tanzania, na si hali ya hewa bali viwanja ndio ambacho kikubwa kimekuwa kikiwafelisha, lakini pia performance yao imekuwa ikionekana mbaya kutokana na mazingira hayo. Kwa huyu Nabi Kamara tushuhudie nini mwisho wa siku? Ni namna tu yeye mwenyewe ambavyo atakuja sasa kuendana na mazingira ya soka la hapa nchini Tanzania. Mchezaji mzuri siku zote unaweza ukawa mzuri huko unakotoka, lakini unakokwenda ukaenda kufanya vibaya. Kwa hiyo tutarajie lolote kutokea kwake, lakini kwa kumwangalia ni mchezaji ambaye ni mzuri, ni mchezaji anayeweza kucheza nafasi zaidi ya moja, ni mchezaji ambaye ana sifa nyingi ambazo kiungo anahitaji kuwa nazo, lakini pia hata mchezaji ambaye anacheza kwenye eneo la nyuma kwa maana ya backline ana sifa anazotakiwa kuwa nazo. Kwa hiyo endapo Fadlu Davids akimchukua ni moja kati ya wachezaji ambao watakuja kumsaidia sana. Sifa kubwa ya Fadlu kuhitaji wachezaji ambao wana uwezo wa kucheza nafasi zaidi ya moja, sijajua nini haswa ambacho yeye anaangalia. Ni kutokana na namna ambavyo alisumbuka kwa msimu uliopita, licha ya kwamba msimu uliopita wachezaji wengi chini ya Fadlu Davids wameshuka viwango. Je, yeye anaweza akachukua wachezaji ambao hawako na viwango bora akaja kuviongeza kama ambavyo imetokea kwa mchezaji kutoka pale Namungo akamkataa mchezaji kutoka Coastal Union? Tutarajie mengine msimu unaopita. Wengine wameenda mbali zaidi na kusema ya kwamba hawatarajii kumwona kocha Fadlu Davids akifika Christmas. Je, Christmas tutamaliza naye mwenetu? Hebu niambieni hapo kwenye comment. Mimi kama kawaida yangu nitapita nazo wanangu.